Miaka ya nyuma tulikuwa tukiona katika vyombo vya habari namna wenzetu walivyopiga hatua katika maendeleo. Faida mojawapo ya kufanya maadhimisho katika maeneo yetu, na kamati hii niipongezeni sana, mlipopanga kufanya maadhimisho mliamua tuje hapa. Leo tunaona barabara za juu na tunaona njia saba na tunaona stendi kubwa ya kimataifa ambayo iko hapa. Na Mstahiki Meya, niipongeze halmashauri yako kwa kazi kubwa na nzuri inayofanya. Kabla ya kuja hapa tulikuwa na Ubungo Bus Terminal. Leo ni kituo kikubwa cha kimataifa cha biashara. Watu hawatopata safari ya kwenda Guangzhou kwenda kutafuta biashara, watalazimika kuja Ubungo, na hii tutaifungua nchi East Africa nzima itakuja hapa Ubungo kwenda kufanya shopping na mahitaji mbalimbali. Miaka ya nyuma ilikuwa tunalazimika kutoka hapa kwenda Kariakoo kuhemea na kutafuta mahitaji muhimu ya kibiashara. Lakini leo tunavyozungumza tunayo masoko 14 katika wilaya yetu ya Ubungo. Haya ni maendeleo makubwa sana. Nini nataka kusema? Moja, Mwenyezi Mungu ametupendelea, ametupa uongozi madhubuti katika mapito ya serikali zote awamu ya sita. Tulianza na Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa maono yake leo taifa limefika hapa. Tukaja na Mheshimiwa hayati Mwalimu Ali Hassan Mwinyi, na yeye akafanya mambo makubwa, akaifungua nchi yetu na leo tumefika hapa. Tukaja na hayati Mzee Benjamin Mkapa, naye akafanya mambo makubwa kwa kipindi cha miaka yake 10, taifa letu likaimarika, na hapa tulipo ni kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya tatu. Lakini pia kama taifa tukaja katika awamu ya nne ya Dr. Jakaya Mrisho Alfani Kikwete, naye akafanya kwa sehemu kubwa kwa kipindi cha miaka yake 10, na leo tuko hapa. Ndugu zangu, hapa tulipo tuko Magufuli Bus Terminal. Mwaka 2015 tulishuhudia mageuzi makubwa sambamba na aliyekuwa makamu wake wa rais. Walikuja kuomba ridhaa kwa wananchi, wananchi wakawapa dhamana na dhamana ile wakaitumikia, na ilipofika mwaka 2021 Mwenyezi Mungu akamuita, akaitikia wito, tukapata rais mwingine, akatengeneza serikali ya awamu ya sita ambayo iko chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Umadhubuti wa taifa letu leo ni misingi imara iliyowekwa na wazee wetu, waasisi wa taifa letu, lakini pia na uimara wa serikali ya awamu ya sita ambayo imeendelea kusimamia maendeleo na haya tunayaona. Ndugu zangu, hatukuwahi kufikiria kama siku moja tutakuja kuwa na stendi yenye ghorofa zaidi ya 3, na hapa tunaona kwa macho, hatuhadithiwi. Hii sio hadithi, ila haya ni mambo ambayo tulikuwa tukiyaona kwenye vyombo vya habari, leo tunajionea kwa macho. Kazi kubwa imefanyika hapa, tunazungumza zaidi ya bilioni 29 zimewekwa kwa ajili ya ujenzi huu. Haya ni maendeleo, na maendeleo ni hatua. Kama taifa tumepiga hatua kubwa, na sasa ni miongoni mwa nchi zinazokuwa kwa haraka sana. Haya ni miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo tuko nayo kwa kipindi cha miaka 63.
Pamoja na kupokea nchi katika kipindi kigumu cha majonzi ya kuondokewa na mtangulizi wake, lakini bado nchi imesimama vizuri na kupiga hatua kubwa kiuchumi na kisiasa. Uongozi wake ni uongozi shirikishi unaoshirikisha wananchi katika ngazi zote katika utoaji wa maamuzi mbalimbali yanayogusa maisha ya watu na maendeleo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho haya yanahitimishwa leo baada ya kufanyika matukio mbalimbali ya kiwilaya katika kuhanikiza sherehe hizi za miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara. Baada ya kupokea maelekezo ya serikali juu ya uadhimishaji wa shughuli hizi, wilaya yetu ya Ubungo ilianza mara moja kuchukua hatua za kufanya shughuli mbalimbali za kijamii maeneo tofauti tofauti ya kijamii na kuleta tija kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Kwa taarifa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza maadhimisho tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwa kufanya shughuli za usafi katika maeneo mbalimbali ya utoaji huduma Kwa jamii kama vile masoko na sehemu za utoaji wa huduma za afya, yaani kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati zilizopo kwenye wilaya yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanya usafi kwa ushirikiano wa wananchi katika masoko ya Mabibo, Manzese pamoja na soko la Makabichi Mburahati. Tuliweza kufanya usafi pia katika sehemu mbalimbali za utoaji wa huduma za usafirishaji ambapo tulifanya usafi katika stendi kuu ya Magufuli pamoja na stendi ya mabasi ya Malamba Mawili. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Na kama kauli mbiu yake ilivyosema, ninaamini kila mmoja kauli mbiu yake anayo na anaifahamu. Katika miaka 63 ya uhuru wetu wa Tanganyika tunashuhudia kwamba yako mengi yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 63 ya uhuru. Ndani ya manispaa yetu ya Ubungo ni kushuhudia kuzaliwa kwa halmashauri ya manispaa ya Ubungo na kuzaliwa kwa wilaya ya Ubungo iliyozaliwa mwaka 26 imepatikana ndani ya kipindi cha miaka 63 ya uhuru. Wote ni mashuhuda, mnajua. Lakini katika miaka 63 ya uhuru yamefanyika mengi makubwa sana. Mojawapo ndani ya miaka 63 utauliza wewe wapo na miaka mingapi? Ni wewe kujishangilia uliopatikana ndani ya miaka 63 ya uhuru. Wewe mwenyewe ulioko hapo upatikana ndani ya miaka 63 ya uhuru. Nikiwemo mimi mwenyewe lazima nishangilie sana, nimepatikana ndani ya miaka 63 ya uhuru. Uhuru wa Tanganyika oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utashuhudia hata hapa tuliposimama kituo kikuu cha mabasi ya Magufuli cha Afrika Mashariki na Kati, hakuna mfano wake, kimepatikana ndani miaka 63 ya uhuru. Ukitazama miundo mbinu yake yote iko sawasawa, imepatikana ndani miaka 63 ya uhuru. Naposema manispaa kuanzishwa kwake ni pamoja na kata 14, ni pamoja na mitaa 90 ambayo mitaa hiyo bado imeendelea kukiheshimu Chama cha Mapinduzi, imebaki ndani ya miaka 63 ya uhuru, bado inaendelea kufuata ndani ya Chama cha Mapinduzi mitaa yote 90. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndani ya miaka 63 ya uhuru utashuhudia makao makuu ya wilaya yako pale ulipo ni miaka 63 ya uhuru. Kwa wananchi wa Ubungo hamna sababu ya kutojivunia mambo makubwa. Jengo la mkuu wa wilaya mnaliona miaka 63 ya uhuru. Ukienda pale jengo la halmashauri ya manispaa ya Ubungo unaiona miaka 63 ya uhuru. Ukienda shule wasichana nchi nzima ndio mfano wake, hakuna shule nyingine katika mfano wake. Hata bwalo lake ukienda wewe nenda kashangae. Sasa hivi tuanzisha utalii wa ndani, kwa sababu hata ile bwalo ni sawa sawa na bwalo la Nkrumah unavyoliona pale, hakuna mfano wake. Ni miaka 63 ya uhuru. Lakini ukitazama jinsi